Sasa hivi ni time pia mtazamaji wa TBC1 kwenda kuzungumza na mashabiki swali, maoni. Sasa kanuni ama yale masharti ya kutoka huku tunamwambia Alikiba na Nandy. Swali utakaloulizwa inabidi ulijibu kwa sababu huku ndo anakufuatilia. Alikiba na Nandy, maswali yanatokea huku. Yale yanao comment yale, hebu leo tuwape pause kidogo, si ndio?
Kweli kabisa.
Okay. Sawa, sasa tutakachofanya hapa tutazungumza na mashabiki. Tutachukua shabiki wa Alikiba, shabiki wa Nandy waweze kuuliza maswali alafu watajibu moja kwa moja. Tunaanza na Alikiba, si ndio? Na Alikiba, sawa. Nataka tuzungumze na brother hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana, mambo poa kabisa.
Nani wanakuita?
Bwana, mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kutoka pande za Mpo Afrika, tuandika Davis Corner, kiwanja namba 1 cha burudani.
Okay.
Naomba umuulize Alikiba swali na sasa hivi anakuona.
Kwanza napeleka pongezi kwa Alikiba kwa kazi nzuri ambayo anafanya, au vipi? Lakini pili, mimi nilikuwa na swali langu kwa Alikiba kwa sababu mimi ni shabiki kindakindaki wa Alikiba, au sio bana? Swali langu linakuja kwenye nyimbo ya Dodo. Kwa nini alimshirikisha Hamisa Mobetto na hakutaka kumshirikisha mtu yoyote? Nini alikiangalia zaidi Alikiba katika hilo?
Okay, Alikiba swali lako leo tunatumaini utatujibu. Okay, sasa hivi sasa tuulize swali la Nandy. Dada hapa, okay, huyu huyu hapa huyu.
Sawa, yuko wapi? Yuko wapi? Dada hivi nimuulize mimi, huwezi jua ya Mungu mengi, mimi sijaoa bado. Haya. Mambo mrembo?
Poa.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hajla, ni mwanafamilia wa Mpo Africa ambayo iliyopo Temeke, Davis Corner. Yani members wa hapa na ni mwanafamilia hapa Mpo Africa.
Malizia basi, upo single.
Yani mimi sijaolewa, yani niko single.
Okay, sawa. Hebu muulize basi swali wale wanakutazama.
Okay, mimi swali langu kwa Alikiba, yani ni mimi ni mshabiki wake mmoja ambaye napenda sana nyimbo za Alikiba. Unajua bwana, katika maisha yani msanii kama msanii hawezi kujua mashabiki waliokupo ndani zaidi ya yeye, yani waliokupo nje ya yeye wanampenda vipi. Ila sisi ni yani mimi ni mmoja wapo ambaye nampenda sana Alikiba na napenda sana nyimbo zake. Yaani nikisikia Alikiba yuko sehemu mtu anasema naumia sana kwa mtu ambaye nampenda.
Sawa, sawa. Silvia, tutakachofanya hapa sasa hivi, ngoja tuwape time tu wajibu haya maswali mawili. Halafu tutamalizia swali moja. Si ndio bana? Tutamalizia swali moja. Kwa hiyo Alikiba na Nandy sisi tunawatazama kutoka hapa Mpo Africa, Davis Corner, Temeke, Dar es Salaam. Tupo na babu Nandy, tuliona kitu chako. Hebu jibu kwanza alafu tutarudi baadaye.
Asante sana Abdallah, naona bidada nini kaambiwa Nandy karuka kwa King. Jamani, jamani, King ana matata.
Kiba, hebu tujibu swali lako, swali la kaka pale amesema kwamba kwa nini kwenye ngoma ya Dodo ulimchagua Hamisa na sio mtu mwingine?
Alikiba.
Yep, nilisema katika interview nyingi, nilishasema hiyo kwamba hata mimi nimekuwa surprised kwamba naenda kufanya na Hamisa. Management yangu ilishughulikia kila kitu. Kuna kufanya video Zanzibar. Nikaambia tayari nitafuta video vixen, wakasema yes, tayari wewe njoo. Kwa hiyo nilikuwa tu surprised na nikapelekwa kule nikakutana na Hamisa.
It's a surprise.
It was good though. Kufanya vizuri na akaperform vizuri, mambo yakaenda sawa.
Lakini pia kuna watu wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana Dodo.
Kwa hiyo kama ulikuwa una swali kwa Nandy liandike pale kupitia TBC Online, Facebook, Instagram na
Yes. Haya. Dodo kwa kweli ni moja kati ya ngoma ambayo inachezeka, inafurahisha, yani ni hatari sana. Sasa leo Alikiba ametuletea hapa Kenny Guitar ili kuonyesha mwamba wake. Tukianza na Dodo, alafu tukaona na Hot, lakini vile vile Princess the African Princess Nandy tutakuja kuona hapa naye mambo yake. Bwana, tunaanza na Kenny, mzee mzima hapo. Bwana,
Tunaanza na ngoma gani Kiba?
Simesema Tanzania
tuanze na Dodo.
Tuanze na Dodo.
Tuanze na Dodo vipi?
Ya sawa. Kenny, vipi mambo?
Bwana poa sana.
Karibu sana.
Tuamshe, au sio? Hapa tunaweza tukacheza tukaserebuka, ni wakati wetu tujiachie. Hey! Bwana, kila mtu na wake hapo.
Ni vitendo, si maneno maneno, yanakupa kitengo kufika malengo, umeziba mapengo, upendo upendo, bora wanazengo, anzeni vikao vya sengo, maana We mrembo na kujuza mama, nashukuru kunikuza chanda cha mapete na kutunza mama, uje wote wajuza na umesha nizima.
Hatari.
Kenny guitar.
Lakini tumixia hapo so hot, tuame so hot.
Okay.
Mimi nimetoka kama na mimi nakwenda zangu uchi, unajua.
Punguza spidi ili nipigie hizi acoustic waisikie vizuri leo.
So hot, so hot, so hot.
All right.
Yeah.
Kenny. Yeah. Kama bahati sana kawe nimepata kwako baby, usichukulie poa, I'm addicted to you baby, miti mwema vivu mawe sababu yako baby, wapinzani na uchora na mimi naona menipata mekwisha, haina utata kubisha, uje tukwe mapipa ulepata alisha haina machoto haina kulala poto haina kuvisha pete haina baby ni wa moto so hot.
Hey, hapo sasa.
You're so hot.
Hey,
The princess.
you're so hot.
Yeah, baba. You're so hot. Ndio, bebe nataka kweli nguli wa mapenzi sina shaka. Shemeji shapata takamtiri haja ya talaka.
Nandi, tunaomba uongezee majonjo hapo.
Tunao
Tunafanya makeup kidogo.
tuwapiga pombo tunao singepagi promo hatari
Nataka niaibike. Kwa sababu nataka niaibike. Nandi, come on.
mekwisha haina utoto kubisha uje tukwe mapipa.
Nandi, masha mna ngoma yako yote.
Yeah, baba.
Hapo kweli.
Itaingia hapo. Bana Keni, amulishe sana Keni sana. Respect, sana. Big up sana. Lizame vipi? Unaweza naye kidogo?
Anapiga huyo Kenny bwana, huyo Kenny guitar.
Ila kabla hajapiga ngoma ya kumaliza, hebu tuambieni mnaionaje serikali ya awamu ya tano katika kufanikisha tasnia hii kuhakikisha mambo yanaenda?
Ya burudani. Oh, okay.
Kaka upiga.
Me? Okay.
Na umepewa heshima kaka.
Okay,
To me, mi nikitaka kuzungumzia in general kabisa,
Tiririka.
yeah.
Mi naona kama hakuna cha kila mtu anaona hakuna kitu ambacho unaambiwa kama huwezi kusoma basi picha uoni basi. Mambo yako yente mpaka sasa hivi, na kiukweli tunashukuru serikali yetu iko vizuri, imejipanga katika wizara zote.
Yeah.
Nikija katika tasnia yangu ya muziki, obviously tutakutana na waziri wetu, tutamuelezea yale matatizo yetu na nini. Umeona juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anazungumzia kuhusu rights zetu sisi wasanii.
Yeah, sure.
Unajua kipindi cha hichi pandemic disease hii imeweza kufungua vitu vingi na umeona jinsi gani nani na nani aliweza kustruggle katika maisha ya kukaa ndani, kwa lockdown. Imejulikana kabisa kwamba wasanii kama haujajipanga ukawa unaingiza pesa online, means kwamba huwezi kuingiza pesa sehemu nyingine. Licha tu ya sisi wasanii ambao tuna uwezo wa kuingiza pesa online. What if kuna wale wasanii wa kuchora, wasanii, umeelewa, waigizaji, unaelewa, sanaa imegawanyika katika mambo mengi.
Sawa sawa.
Wachezaji mpira wanaingizaje pesa online?
Okay.
Umeelewa?
Na Nandy, umeandaa kichwani kwako na uhakika hesabu zinacheza vizuri, magani unatupa ya kutufungia eh?
Yeah.
Nafikiri itakuwa unajua.
Lakini kabla ya hapo, hebu tuambie sasa hivi tuna ujio wa TBC2 channel ambayo itahusisha burudani.
Lizame tu.
Ehe, kama msanii unajisikiaje kwamba chombo chako cha taifa kinakuletea ngoma la burudani?
Ni kitu kikubwa. Unajua ukishaingiza taifa, ukiingiza serikali afu masuala ya burudani, inamaanisha mmetufikiria kwa jicho jingine na mmetujali sana.
Wanatujali. Wanatujali sana.
Yaani hapa kutoka nyumbani.
Hatari.
Naona studio jengo linakaribia kuisha pale.
Of course, yeah.
Alafu nasikia sikia kwamba hii awamu hii ya tano NANDY kuna jimbo unaenda vipi?
Unataka kutoka kule tukale chumba.
Hata pale Usangi nini.
Tusikie kutoka kwake.
Hauwezi jua, mimi napenda sana kutumikia taifa langu kwa namna moja au nyingine. Kama Mheshimiwa Rais.
Kuna mahali mtu amesikia kwamba, sio mtu, wengi tumesikia kwenye interview ya jana wakati umeenda kupiga shopping.
Shopping ya leo uongo.
Ulisema Vanessa ni dada yako. Unajisikia kwamba yeye kama ameacha mashabiki wake dilema kwamba huenda anapumzika na muziki au hatujui mbeleni itakuwaje?
Sisi kama wadogo zake ambao tukiwa tunaangalia kazi yake, mi binafsi nimeshinda, nimesikia juu kwa juu, sijaenda kuangalia exactly alichokisema, naogopa kuangalia kwa sababu sisi tunaokuwa kuna watu wanatuangalia, kwa mfano kama mimi kuna watu wananiangalia. Kwa hiyo nikionyesha kukata tamaa inamaanisha nawakatisha tamaa na wao, kwa sababu yeye ameona vitu vingi, kaenda sehemu nyingi, amekutana na vitu vingi.
Tamaa na wale wote.
Kwa hiyo kama anaonyesha kukata tamaa, na sisi huku itakuwaje? Kwa hiyo sijui nimwambiaje, kwa sababu sijui vitu gani ambavyo amepitia, lakini nachomuomba aendelee tu, aendelee kufanya kazi na tofauti aweke tu, kuna maisha na kuna muziki. Yeah.
Basi tupe ngoma kali.
Kuna yule kuna kusema hivi.
Kusema hivi akijeishia.
Ni sauti nzuri. Gitaa kupigia utuburudishe na Mtanzania anayetazama muda huu, muda sio rafiki tena. Tunawapenda sana, tutakutana wiki ijayo ndani ya Jaramba Serebuka. Mimi ni Judith and Eliza.
Yes, sir. Mimi ni Bob D, Bob Danta, Hamisi Olela, daktari wa burudani. Kama kawaida, tulikuwa naye The African Princess Nandy, lakini vile vile kuna watu fulani wameambiwa tutamuiba kidogo kwa dakika chache wakati sisi tukimalizana naye, lakini vile vile King Kiba, ALIKIBA, tutakuwa na time zaidi kwa sababu tayari tumefungua milango kwa ajili ya wasanii. Awamu ya tano ni ya kasi kubwa mno kuhakikisha kwamba wasanii hawalalamiki tena kwa sababu kuna ngoma zinabaniwa, sijui kuna nini nini.
Kabisa.
Yani hapa ni nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana. Bwana NANDY, tunamaliza vipi sasa?
Uweza mimi mashairi yamepotea.
Ndio wote hapa.
Wengi mwangalie ni kwa haraka haraka.
Changanya.
Okay.
Wewe kuwa
Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo, na siwezi jilaumu chanzo kilichofanya nitazame pande mwingine.
fresh.
Unajua mapenzi dhati nilikosa moyoni, nikateswa na vidonda na bila wewe sitaishi. I know that I need you for me. Baby, one day you understand, one day.
One day.
Tell me one day you're gonna be with me, baby. You understand one day. Tell me one day, you understand one day. Utakuwa na mimi mpenzi, you understand me. Yeah. Oh, yeah. Ananipa kile nachopenda. Yeah. Nimepanda penzi.
Kiba twende. Kiba piga freestyle leo. Yeah. Yeah.
Hapo nachomekea.
Yeah.
Ajali zame.
Yeah.
Ajali zame.
Oh. Twende.
Ajali zame, napenda makizagiza kama janizoea.
Yes, sir. Yes, sir.
Kubwa zaidi ni kwamba furaha kubwa kuwa nao leo ndani ya nyumba. Tunashukuru sana kwa time yenu. Asante sana King Kiba kwa time yako. You're very welcome hapa, karibu nyumbani, na tunamshukuru sana mkurugenzi wetu mkuu kwa kuhakikisha kwamba wasanii mna nafasi yenu, mna sehemu yenu ya kuja kuleta kazi zenu bila longolongo zozote. Kwa hiyo blessing kubwa hizo. NANDY, tutamwacha NANDY kwa sababu kuna kitu kinaitwa kioo. NANDY, baada ya Serebuka kuna kioo. Kuna kioo utapiga piga na story mbili tatu, alafu sisi tutaendelea, basi tutaendelea na King, tutakuacha hapa Princess angalau kwa maji matatu. Lakini asante sana kwa producer, asante sana kwa producer wetu ambaye tumefanya naye kazi kubwa kabisa, Mario Cheto Njedengwa. Asante vile vile kwa Ino mzee mzima wa ma editing, lakini vile vile kwa Chacha Maginga mkali wa kazi kama kawaida, Ogweno Ogo Ocheng, asante sana, respect kubwa sana kaka kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Asante watu online, Ezekiel Sibe Mwamba kama kawaida, daktari vile vile, Abdallah na wale wote ambao tulikuwa nao huko Silvia ambao wamefanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mimi ni Hamisi Olela Bob D Bob, nilikuwa na mrembo wangu Judy and Eliza, tumefanya kazi kubwa. Kenny Guitar, asante sana Kapasta, asante sana Moko, asante sana kwa respect kubwa. Tunawaga hivyo na yeah.